Ni vyema tukalijua hilo na tukalithamini hilo na tukaliheshimu hilo. Kama kukaa kwa muda mfupi inaweza ikaenda takriban kwenye milioni 2, wakati kizazi chako au familia yako kwa lugha nyingine haina uwezo huo. Ni pale nilipokuwa nje ya taifa langu, kijana mmoja wa katika nchi za Kiarabu akinicheka kuwa vipi mtu kaenda kwenye hospitali, tena hospitali ya serikali, katibiwa, hakupona, kafariki, lakini bado anadaiwa. Nikamwambia bora yenu nyie haya hayawakuti, lakini sisi hatuna budi yatukute, kwa sababu kila mtu ana mtazamo wake, kila mtu ana mipango yake na utaratibu wake, lakini dhamira ni kuondokana na hayo ili tuende mbele zaidi. Kwa hiyo nukta yangu ya kwanza katika mazungumzo yangu ya leo machache katika dakika nilizopewa ni kukusihi kuchukua hatua madhubuti ya kuepuka vitavyosababisha kupata maradhi ambayo yatakufanya au yatafanya rafiki zako au ndugu zako waingie kwenye changamoto ambayo haipo au itawashinda kwenda nayo vizuri zaidi. Hii ni nukta yangu ya kwanza katika mazungumzo yangu ya leo. Lakini nukta yangu ya pili, muda si mrefu, tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumemaliza mwezi mtukufu tukiwa salama na tuna afya njema. Muda si mrefu tutaanza ziara yetu katika mikoa kadhaa tutabahatika kufika, hata kama naambiwa mvua ni nyingi sana katika baadhi ya mikoa, lakini naamini tunaweza tukaenda salama taratibu na tukafika salama kwa uwezo wa Mungu na hatimaye tukayafanya yale tunayotarajia kuyafanya. Dhamira ya safari yangu ni kukutana na wahusika au wadau mmoja kwa mwingine wataobahatika kukutana nami ili niweze kuona ni kitu gani wameweza kufanikiwa, ni kitu gani hawajafanikiwa, wametumia namna gani, wametumia sahihi au sio sahihi. Kama leo mtu mmoja Mbeya ananiambia amekwenda kununua Unigold, hakupata maji yake, akatafuta maji mengine, hakuendelea mbele. Nikamwambia unachofanya sio sahihi kwa mujibu wa aliyotengeneza vipimo vile. Ni vizuri sana ukaepuka mihemko, ukafata utaratibu aliotengeneza utaratibu ule, kwa sababu tunataka kwenda hatua nyingine. Tunaona tunaweza, tunaona wakati umefika, tunaona sababu tunayo. Leo mtu huyu ambaye nitapita katika safari yangu nitamzungumza naye, 88% katika changamoto inayomkabili 4A9 imemsaidia kwa asilimia hizo, na pesa nyingi alizotoa hakupata mafanikio hayo, na mengine ni mapema kuyazungumza ambayo tumeyasikia na tumeyaona. Kuna kila sababu ya kusema wakati umefika kuanzisha sasa neno hospitali, sio kuanzisha au kuendelea na kliniki. Tunajua vizuri sana. Unaweza ukadhani hatujui, au unaweza ukadhani hatuna tahadhari. Ukifikiri hivyo una